Bondia machachari na mahiri anapokuwa ulingoni, Thomas Mashalli maarufu kama Simba Asiyefugika amefariki dunia usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu huko maeneo ya Kimara baada ya kupigwa na watu wasiojulikana. Taarifa za awali zimeeleza kuwa bondia huyo alifika maeneo ya Kimara katika moja ya baa na kuanza kunywa bia, lakini baadaye ulizuka ugomvi baina yake na kijana mmoja maeneo hayo, jambo lililomfanya bondia huyo kumwadhibu yule kijana kwa kumchapa makonde. Duru zinazidi kueleza kuwa kijana huyo alianza kupiga kelele akimwitia mwizi bondia huyo, jambo lililofanya watu wasiojua ukweli wa tukio hilo kufika eneo la tukio na kuanza kumshambulia bondia Mashalli, wakianza kumtandika na silaha mbalimbali kama panga, mawe, mgongo na matofali. Kitendo kile kilipelekea Mashalli kupasuka maeneo ya kichwa na kupoteza damu nyingi sana. Baada ya watu hao kumjeruhi, inaelezwa kuwa waliamua kumburuza hadi barabarani na kumtupa na kisha kumwacha akiugulia maumivu. Baada ya tukio hilo, watu wanaodaiwa kumfahamu Mashalli waliamua kumbeba katika bodaboda na kumkimbiza katika hospitali ya Palestina iliyopo maeneo ya Sinza. Kutokana na hali aliyokuwa nayo, hospitali ya Palestina ilimpa rufaa ya kumpeleka Muhimbili, ndipo bondia Mashalli alikimbizwa hospitali ya taifa ya rufaa ya Muhimbili. Lakini matabibu waliompokea Mashalli wakathibitisha kuwa Mashalli alikuwa ameshapoteza uhai wake kabla hata hajafikishwa katika hospitali hiyo. Akizungumza na chombo kimoja cha habari, promota wake Siraju amethibitisha kufariki kwa bondia huyu aliyekuwa apande ulingoni mwezi ujao huko Morogoro.
Lakini jamaa amefariki jana usiku wa kuamkia leo. Alikuwa anakwenda kwenye shughuli, kutoka kwenye kikao kule, akaenda Kimara kwa rafiki yake, alisema enda kutembelea kwa Mashalli kambini. Alipofika kule jamaa wakamshawishi, akanyambia kidogo, amekunywa, akatoka, sio akahamia barabarani. Unajua Mashalli akilewa anajua anapenda kuzurura zurura, basi unasikia akagombana na jamaa na anakuwa mtemi akilewa. Kwa hiyo kagombana jamaa wanavyosikia wakamwitia mwizi, wakampiga mapanga. Baada ya kusema sio mwizi, yale washampasua alama kubwa kali sana, alikuwa akiwa kashapungukiwa damu mwilini hajiwezi. Kwa hiyo baada hapo wakamtupa, basi watu wa bodaboda wanamjua Mashalli, wakambeba wakaenda kumpeleka hospitali, wakamwacha Muhimbili, wakaondoka zao. Kwa hiyo kwa taarifa hizo kwamba kuna mdogo wake alikuwa aliposikia hivyo akaenda Muhimbili, akatoa taarifa kwetu kwamba kweli amefariki, na baadhi ya watu mabondia washafika wako Muhimbili na wamethibitisha hilo. Kwa hiyo mimi mwenyewe niko njiani.
Msiba wa bondia Mashalli upo maeneo ya Tandale, nyumbani kwa wazazi wake. Kwa mara nyingine tena, hatua za watu kuchukua sheria mkononi zimegharimu maisha ya Mashalli. Kumekuwa na tabia ya watu kupenda kujichukulia sheria mkononi na kushambulia watu pasipo kujua kiini au chanzo cha mgogoro mara tu wanaposikia mtu kaitwa mwizi au kazushiwa jambo fulani. Yapo mazingira ambayo wakati fulani yanawagharimu watu wasio na hatia. Kama ni kweli Mashalli alikuwa na ugomvi tu wa namna nyingine na huyu kijana, lakini huyu kijana amebadili mchezo na kumuitia mwizi, basi hili ni jambo baya zaidi kusikia. Nafikiri linaweza likawa ni jambo rahisi sana unaposikia limemtokea mtu mwingine, ila linapotokea watu wanaokuhusu inaumiza sana. Ifike wakati watu tubadilike, tutii sheria na taratibu. Kama kuna ugomvi, basi kuna namna rahisi na nzuri zaidi za kutatua migogoro kuliko kuwaitia watu wezi na kujichukulia sheria mkononi. Na pia nitoe onyo kwa watu wengine, kama hujui kiini cha mgogoro, unapokuta mtu anashambuliwa tuhuma za wizi, na kushauri usijipake damu ya mtu usiyejua kama kweli ana hatia au hana hatia, maana damu huleta laana. Ukimwaga damu isiyo na hatia itakulilia tu katika maisha yako yote. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.